Karibu Tuzo Online.
Yes, kiujumla maandalizi yanaendelea vizuri kuelekea mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Yes, kiujumla tunaamini Mtibwa ni timu nzuri na timu ngumu hasa inapokuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo tunajiandaa kufanya vizuri dhidi yao, na kama unavyojua kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana inapokutana Mtibwa na timu kubwa kama Simba. Kwa hiyo tunaamini tunauendea mchezo mgumu na mchezo wa ushindani, lakini pia binafsi niko nyumbani, kwenye ardhi ya nyumbani, tunacheza dhidi ya timu ya nyumbani. Kwa ni matumaini yetu kwamba tutapambana kuhakikisha tunashinda na kuendeleza heshima ile ambayo Simba iko nayo. Yes, hiyo nadhani ndo akili ya kibinadamu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwamba pale ambapo unapata matokeo mabaya ni lazima uweze kuinuka na kuamka kuona namna gani ulikosea, na ili uweze kupambana zaidi kuhakikisha unapata pointi tatu ambazo zinakusogeza kwenye msimamo wa ligi. Lakini kwetu kama nilivyosema kwamba tunajua kile ambacho tulikifanya mechi iliyopita ikatupelekea tumepoteza, na mechi hii kuna kila sababu ya sisi kuweza kushinda. Hatuna matokeo mengine tofauti na hayo zaidi ya kushinda, kulingana na lengo letu kama klabu kuweza kutoa ubingwa, na ili tuweze kutoa ubingwa basi tuweze kushinda mechi kama hizo. Kwa hiyo na yale ambayo mashabiki wetu wameweza kupitia changamoto, maumivu makubwa ambayo wamepitia kwenye mchezo uliopita, ni wakati wetu sasa kuweza kurekebisha hilo na kuwapa furaha na waendelee kuwa na matumaini na kuona kwamba wachezaji wao, vijana wao, klabu yao ina kila sababu ya kuendelea kutetea ubingwa huu wa ligi. Yes. Matarajio yetu tutapata pointi tatu na tutaendelea kujiimarisha zaidi kuona tunapata pointi tatu zaidi ukiachana na hizo za Mtibwa na michezo inayofuata. Kwa hiyo rai yetu ni kuomba mashabiki waendelee kujitokeza kwa wingi, waendelee kutusupport wachezaji wao, waendelee kuisupport timu yao ili tuweze kupata nguvu zaidi ya kuona tunaweza tukafanya.